E bwana, moja ya vitu ambavyo vimekuwa trending sana katika mitandao ya kijamii ni ngoma ya Amanda ya kwake msanii kutokea pale WCB, namzungumzia Official Zuchu. Sasa ngoma hii bwana imeendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia imeendelea kufanya vizuri sana katika challenge zake mbalimbali ambazo anazitoa katika mitandao ya kijamii, na tumeona challenge zake zimefika mbali na watu wengi wamezipokea na kukubali kile ambacho Zuchu amekifanya. For this time challenge ya ngoma ya Amanda ya kwake Zuchu imeendelea kufanya vizuri sana mpaka kufikia wakati ikaweza kupostiwa katika Hollywood Unlock, ambayo hii kiufupi tu ni digital media and entertainment platform. Ni platform kubwa sana yenye makao yake makuu Marekani, Los Angeles, ambayo inafanya kazi kubwa sana ya kuweza kushughulika na vitu mbalimbali kama vile habari za mastaa mbalimbali kimataifa, mitindo, muziki na trending culture. Na pia ina zaidi ya followers zaidi ya milioni 300 na inaendelea kufanya vizuri sana. Na hii ni digital platform kubwa sana pale nchini Marekani ambayo wasanii wengi wanatamani kupata nafasi at least ya kupostiwa, kwa sababu ukiangalia hii platform ina zaidi ya viewers milioni 300. Kwa hiyo ni platform kubwa. Ukibahatika kuwekwa pale, basi kila mtu atataka kujua kile unachokifanya, lakini pia kama sio kujua kile unachokifanya, pia ataendelea kukufuatilia na kujua nini unachoendelea kufanya. For this time tumeona Amanda Challenge ya kwake msanii Zuchu kutokea nchini Tanzania katika lebo kubwa ya mziki hapa nchini Tanzania WCB, ameweza kupata bahati ya kuweza kuwekwa pale, na mara tu baada ya kuwekwa pale, msanii Zuchu kutokea pale WCB alienda katika ukurasa wake wa Instagram akaposti hiyo kitu, alafu kisha pale chini akasindikiza na maneno mazito ambayo yanasomeka hivi: I'm just happy happy as hell and I will always celebrate this moment. Nothing is ever too small. Kwa kweli this is big, we are moving guys and I all I'm asking for is your support, akiwa anamaanisha kwamba ana furaha kubwa kabisa kuendelea ana furaha kubwa sana kuendelea kusherehekea hatua kama hii kwani hakuna jambo dogo kwa. Pia amewaomba mashabiki zake msaada wa kuendelea kisha mbali zaidi. Hiyo ndicho ambacho ameweza kukiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kile ambacho ameweza kuzungumza katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na hii imeonyesha wigo mkubwa sana kwake Zuchu, lakini pia sio Zuchu na Tanzania kwa ujumla, na kwa kile ambacho alichokifanya, kwa sababu ukiangalia hiyo platform ina zaidi ya viewers milioni 300, lakini ukirudi katika ngoma yenyewe ina zaidi ya wiki 2 tu sasa hivi, lakini ina zaidi ya viewers milioni 2,500,000 ambayo iko nafasi ya tatu trending chati za muziki wa hapa nchini Tanzania. Hivyo unaona mafanikio makubwa anayopata msanii Zuchu, lakini pia mafanikio makubwa ambayo yanaendelea kufanya vizuri katika mziki wa bongo hapa nchini Tanzania. Na hii ndiyo maana ya kuwa msanii mkubwa ambaye unafanya vizuri hapa pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. For this time Tanzania inajivunia kuwa na msanii kama Zuchu ambaye anaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kututangaza vema sana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ambalo nimelipenda kwa Zuchu ni vile kuonyesha love, kuonyesha upendo kwa mashabiki zake, lakini pia kuonyesha namna anawashukuru na kuwapenda mashabiki zake kwa kile kitu ambacho ameweza kukiposti, kimeelezea vizuri na kuwaomba msaada mashabiki zake waendelee kuendelea kumuonyesha moyo wa kumsupport ili naye aendelee kufanya vizuri zaidi. Kuwa katika lebo kubwa ya WCB ni lebo ambayo inahitaji uwe na moyo, lakini pia unahitaji kuwa msanii wa kujiandikia na kuandika mashairi mazuri. This time tukiangalia Amanda ni ngoma fulani, ukiangalia unaweza ukaona kama ngoma fulani ya kiasili, lakini pia ina mdundo wa kipekee. Hivyo imemfanya Zuchu kupata nafasi kubwa sana ya kuwekwa katika Hollywood Unlocked ya pale nchini Marekani, Los Angeles, ambayo inaendelea kufanya vizuri sana. E bwana, nikukumbushe tu sahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Ramso TV.